Usisahau kusubscribe.
Asante Bwana yetu kwa ajili ya neema na upendo wako ulio mkuu. Wewe ndiye Mungu wetu, hatuwezi bila jambo lolote. Tunakuinua juu, mfalme wa amani, siku ya pili ya kongamano letu. Na asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao unampa nguvu zaidi ili kuendelea kutuhudumia. Asante pia kwa ajili ya waimbaji. Bwana, asante kwa yote ambayo yanaendelea mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Naomba tumpigie Yesu makofi ya juu. Ninaomba shangwe na vigelegele kwa Yesu ukiwa umesimama. Wangapi tunabarikiwa siku ya pili ya kongamano letu? Wangapi wanatarajia kumuona Yesu siku ya leo tena? Wangapi wataondoka na majibu ya maisha yao leo? Wangapi wanaamini waganga, wambea na wachawi wamepigwa kwa jina la Yesu? Mungu akubariki sana. Ni siku ya pili ya kongamano letu, na ninaomba kabla usikae. Nataka nimuinue mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, hebu ninaomba ushangilie, umpokee mpaka mafuta ya Bwana Dr. Bishop Laurent Magige. Karibu mtumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi chukua sadaka yako. Biblia inasema tutatokea mbele za Bwana mikono mitupu. Umekuja nyumbani mwa Bwana. Ibada ya sadaka ni ibada ya muhimu sana. Chukua sadaka yako pale ulipo, ni sadaka ya upendo, sadaka ya shukurani. Sadaka yako ni ya muhimu kukuunganisha na madhabahu. Na sogea madhabahuni ukiwa na sadaka yako ili tukapata kumtolea Mungu na Mungu akubariki. Karibu.
Yes. Uniongoze na huruma zako, siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda.
Weka mikono yako juu sasa. Baba waweza, Mungu wa utukufu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukutumikia. Wakati mfalme aweze kuwa mbele ya madhabahu yako Baba, tumekusanyika kwa jina lako, tunakutolea dhabihu hizi ili Baba ukapate kuweza kuzipokea na kuzitakabali. Itakabali dhabihu ya moja moja anapokutolea kwa uaminifu na kwa moyo na kwa heshima mbele zako Baba, ukambariki sawa sawa na kutoa kwake. Wema, rehema na nguvu zako na utajiri wako ukapata kuweza kuambatana naye. Mbariki ingiapo na mbariki atokapo, ukapata kumzidishia kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Yes. Uniongoze na huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli.
Yesu asifiwe. Hebu simama juu pale ulipo, weka mikono yako juu. Waimbaji kwa dakika mbili tatu, kimbia madhabahuni ili tuweze kuimba wimbo mfupi na tukasikilize neno la Mungu. Nasema asante, nasema asante, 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 nasema, nasema asante, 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 asante. Punguza besi. Oh, nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante, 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 nasema, nasema asante, nasema asante, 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 asante. Ndiwe ngome yangu, asante. Tunayekuabudu, asante, nasema asante, asante, nasema asante, asante, nasema, nasema asante, nasema asante, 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 asante. Kujoba nagakyola, kujoba.
Mwambie Jehova, nimekuja nyumbani mwako kusikia, nimekuja kujifunza na nipo tayari kuyatenda mapenzi yako. Paza zako mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakuja kwako. Omba sasa, ongea na Mungu wako, ongea na Baba yetu wa mbinguni. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba neema na rehema zako, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba nguvu zako Mungu wa rehema, Baba wa utukufu, ukapate kusema nasi jioni leo, ukapate kutufundisha jioni ya leo. Tunakushukuru kwa wema, kwa ukuu, kwa rehema na msaada wako ambao Bwana umekuwa pamoja nasi tena jioni ya leo. Umetuleta nyumbani mwako Bwana ili kupata kusikia. Wakati Baba ulipotaka kutubariki, ulisema nasi, Mfalme aweza, ukaseme nasi jioni ya leo, ukatufundishe jioni ya leo, ukatufunulie mapenzi yako jioni ya leo. Hata Bwana tunapoendelea kujifunza na kuelewa juu ya uamsho, juu ya nguvu zako, juu ya uweza katika madhabahu, Baba tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako. Roho Mtakatifu ukapata kusema na moja moja awaye yote aliyeingia nyumbani mwako jioni ya leo, asiwepo ambaye ataondoka bila. Baba, kila mmoja aliyeingia nyumbani mwako ukakutana na maisha yake, ukamponye, ukabadilishe maisha yake, ukamwinue, ukamtakase, ukamwinue Mfalme aweza katika kazi yake, katika biashara yake, katika maisha yake. Ninaomba nguvu zako, ukainue watoto wake, ukainue kizazi chake katika jina la Yesu. Ninaomba neema na rehema zako, aliyeonewa, aliyeteswa na mapepo, aliyeteswa na uchawi, aliyeteswa na madhabahu za kuzimu, aliyeteswa na mizimu ya namna yote, ninaomba nguvu zako, ninaomba rehema zako, ninaomba msaada wako Bwana ukapate kuonekana. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Vizuri, keti sasa. Muda wetu naona tunabanwa, muda wetu umekuwa ni mdogo, nadhani kesho tutawahi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwepo jana? Hebu punga mkono namna hii. Vizuri. Wangapi jana hawakuwepo? Punga mkono na wewe ukuwepo jana. Vizuri sana. Mungu akubariki wewe ambaye ukuwepo na umeweza kuja leo, na wewe ambaye ulikuwepo jana umekuja na leo, hakika utapata dozi iliyo sahihi, na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vizuri. Funika macho yako sasa, tumuombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii nzuri, katika siku ya pili ya semina yetu ambayo Bwana umetuleta mahali hapa katika jiji la Mbeya. Umetukusanya ili mfalme aweza tukapata kujifunza unapokwenda kutubariki. Mungu wa mbinguni, ninaomba neema na utukufu wako ukapate kuweza kuwa dhahiri. Baba, ukaguse moyo na maisha moja moja. Baba, ukapate kumtendea mema awe yote ambaye mfalme aweza amekuwa akikulilia usiku na mchana, ameonewa, amegandamizwa. Baba waweza ukapate kuweza kumwinua na kumfanyia hukumu, maana wafanyia hukumu walionewa, wainua walioinama. Bwana, kuinama kwake ukapate kuweza kuwa kuinuka sasa. Mfalme aweza ukapate kumpa moja moja akili na ufahamu na moyo wa kuyapokea maneno yako. Ni katika jina la Yesu Kristo maana kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza na somo likisema kuitii sauti ya nani? Umuhimu wa kuitii sauti ya Mungu. Na leo tunaendelea katika mtiririko wa semina wiki nzima. Tutaangalia kipengele kinachosema ama somo fupi linalosema uhusiano wa madhabahu na maisha yako. Uhusiano wa madhabahu na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma mstari wetu wa jana, Yeremia sura ile ya 22 na mstari wa 21. Yeremia sura ile ya 22 mstari wa 21, Biblia inasema, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia.
Hii ndiyo imekuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti ya Mungu. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Sema, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Sema tena, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Lakini ulisema sitaki kusikia. Lakini ulisema sitaki kusikia. Kwa maana hii ndiyo imekuwa desturi yako tangu ujana wako, tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale tuliokuwepo jana, tuliweza kujifunza na kuona wakati Mungu anahitaji kutubariki, wakati Mungu anahitaji kutufanikisha, kwanza majira yote ameweza kusema nasi yale anayokusudia kututendea. Kizazi baada ya kizazi, lazima Mungu alisema na kizazi kile alipotaka kukibariki. Mungu alipotaka kumfanikisha Nuhu alisema naye wakati dunia ikiwa imeharibika kila mahali, wenye mwili wote wakiwa wamegeukia njia zao. Mungu akasema na Nuhu, akamweleza jinsi ambavyo alitakiwa atengeneze safina ambayo ingemsaidia kujiokoa yeye na nyumba yake. Na alipoambiwa, desturi ya Nuhu ilikuwa tofauti kidogo na ya watu wengi ambao walikuwa wamegeukia njia zao wenyewe na kumwambia Mungu hatutaki kusikia. Nuhu alipoambiwa kujenga safina, Biblia inasema Nuhu alijenga safina, alifanya kama Bwana alivyokuwa amekusudia afanye, kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kumfanikisha nani? Kumfanikisha Nuhu. Wakati wengine wote wakilia, wakiangamia, wakifa na kupotea na kuteketea kabisa asiwepo, Nuhu alikuwa amefanikiwa kwa sababu ya kuitii sauti ya Mungu. Alikuwa kwenye safina, wakati wengine wanaangamia, wakati wengine wanalia, yeye alikuwa akiwahurumia na kumshukuru Mungu kwa mema aliyomtendea. Anasema mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Wakati unapokaribia wa kufanikiwa kwetu, ni lazima Mungu aseme nasi. Na watu wengi Mungu amesema nao, lakini hawakuweza kusikia ama hawakuelewa ama walikataa, kama watu hawa walivyoweza kukataa na kufanya desturi yao kutokuitii sauti ya Mungu. Mungu alipotaka kumbariki Lutu alisema naye. Alikwenda siku moja nyumbani kwa Lutu, akamwambia kwamba ninakwenda kufanya tukio fulani katika mji wa Sodoma, lakini je, inaweza kufanya jambo lolote bila kumfunulia mtumishi wangu Ibrahimu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uzao wako unastawi, kama familia yako inastawi, inaendelea kuwa na uzima, ndio kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaongea na familia moja, walikuja kutaka ushauri. Baba alikorofishana na mke wake, na hivyo baba akaamua kukimbia, akasema isiwe tabu, nisije nikafanya mambo mwishowe nikaishia gerezani. Kwa hiyo baba akaamua kukimbia familia yake, akaacha watoto wadogo, mwingine alikuwa na miaka 5. Kwa hiyo akaondoka akarudi kwao Bukoba. Na baada ya miaka 15 ndio baadaye huyu mwanamke aliokoka, akawa anamlilia Mungu sana. Na yule ndugu alikuwa ameapa kwamba mimi naenda kuanza familia nyingine, sihitaji tena kuwa na familia hii kwa sababu naona ni kama inaniangamiza. Kwa hiyo wale watoto wakakua na mama yao, wakimuuliza mama, baba yuko wapi? Wanasema baba yenu alituacha, ameondoka. Baba yenu alituacha. Kwa hiyo wamekuwa na mama yao, amehangaika kuwasomesha, amehangaika kuwalea huku na kule. Hatimaye Mungu ameshughulika na yule baba mwaka wa 15. Baba kila akilala namna hii anakumbuka watoto wake. Anasema watoto wangu sijui sasa wakoje, watoto wangu Mungu alinipa. Akawa hawezi kulala usingizi kabisa. Hatimaye akatafuta simu, akapiga simu, akaongea na mke wake, na hatimaye akaamua kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliporudi, hatimaye binti yake mkubwa amemkuta alishaolewa, mahali ya kupata yeye alichukua zile mahali mama, kwa sababu baba amekimbia, amejificha, simu yake hataki waipige. Wakiipiga simu yake anampa yule mke wake mwingine, ameshaoa mwingine. Kwa hiyo akarudi yule mtoto wake, kumbe waligombana sana na baba yake, walielezana maneno mabaya sana, kwa sababu kuna siku alimpigia na akawa akijaribu kuwasuluhisha, lakini baba akawa mkali na mtoto naye akaja juu. Kwa hiyo akamjibu maneno yasiyofaa. Kwa baba yake alipokuja akawa amejaribu kumuuliza yule binti mkubwa, ameolewa lakini alimuita akaja, na alivyojaribu kuongea naye anavyodai yule baba akamjibu tena vibaya. Kwa hiyo wakagombana na yule mtoto, akasema heri ondoke hapa, maana naweza hata nikakuchinja kabisa. Kwa hiyo mtoto yule akaondoka. Hatimaye wakasema sasa mimi nimeokoka na ninaamini haukuja kwa akili zako, nimeenda mahali fulani niliombewa, ninaomba twende kwa mchungaji wangu. Kwa hiyo akamkokota mume wake, wakaja ofisini kwangu, wakakaa. Yule mama akasema namshukuru Mungu, niliomba, nilifanya nini, hatimaye mume wangu amerudi. Na hatimaye ikafika zamu ya mwanaume, akasema ninamshukuru Mungu, na mimi ilifika mahali ambapo siwezi kulala, ninawaza watoto wangu, nawaza mke wangu, nawaza familia, na hatimaye nimerudi. Lakini shida ambayo nimeipata, nimekuta watoto wangu wameshaharibika akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hasa wale wa kike, mtoto wa kike amenitukana mbele ya huyu mama na mama yake hata mkatazi, amekaa tu kimya. Akaongea akisikitika na kulaumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia wewe, nafikiri maana yeye alivyokuwa anaongea yule baba ni kama maneno anayoyatoa. Kwanza maneno aliyoyasema mtoto, kama alisema hivyo, ina maana ni rahisi tu kwamba alijilani yeye mwenyewe, lakini maneno anayolalamika huyu baba nayo ndio anazidi kuongezea laana juu ya mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikamwambia baba, faida na baraka yako wewe haiko kwako tena. Wewe faida yako ni watoto wako. Watoto wako ndio watakufanya wewe uendelee kuwepo. Leo tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Wa Yakobo. Generation, kizazi baada ya kizazi tunapokezana. Kwa wewe kama utawalaji hawa watoto ni kwa hasara yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawaeleza, hebu nendeni mkakae nje na hawa watoto wenu ambao unahisi wewe hauelewani nao, tuje tukae, kwa sababu utakapowaacha wakiwa katika laana, ina maana umeshaharibu kizazi chako chote, hakitakuwa na baraka tena, kwa sababu kama mtoto wako amekuambia hivyo, basi maneno hayo ni mabaya. Lakini na wewe ulikimbia ukamwacha mke wako, kwa hiyo malezi walioyapata ndio hayo. Kwa hiyo ni nani alaumiwe? Ni wewe uliyekimbia, kwa sababu walihitaji pia malezi ya baba, na wewe baba umefanya nini? Umesema, vijana wanasema umekimbia. Kwa hiyo hakuna msaada. Kwa hiyo malezi walioyapata ndio hayo, na wewe unatakiwa ukubaliane nayo. Kwa hiyo kuna matatizo pande zote, kwako na kwa mke wako. Mlifanya nini mpaka hatimaye watoto wamekulia upande mmoja? Kwa hiyo tukakaa nao namna hiyo. Kwa hiyo kufanikiwa kwa mzazi, kufanikiwa kwa binadamu yoyote, hata kama sasa hivi wewe sio mzazi, lakini utazaa, unakuwa, hatimaye utakuwa mtu mzima, utaolewa, utaoa, utazaa. Wewe sasa hivi ni mmoja, lakini baada ya miaka 500 ijayo hautakuwa mmoja tena. Utakuwa na watu wengi sana, kutakuwa na watu maelfu na maelfu wengi watakuwa nyuma yako, wanasema mimi nilikuwa sijui na nani? Mwakatobe, nili Mwakabana nani? Sisi ni wa ukoo Mwakabana au ukoo Mwakatobe. Wengi Mwakatobe ni wapi? Wakaleli.
Wengi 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 nyuma. Baada ya hapa, miaka inavyoendelea kwenda, hautakuwa mmoja tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto walipokuwa wakigombana, Yakobo na Isaka, Yakobo na Esau, watoto wa Isaka wakigombana katika tumbo la mama yao, Biblia inasema Mungu akamwambia Isaka kwamba mataifa mawili yanapigana nini? Tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa mawili wanapigana nini? Tumboni. Mataifa, manake taifa, Yakobo ni taifa na Esau ni taifa. Lakini wakati walikuwa ni watoto wawili. Lakini Mungu anapoangalia kulingana na yeye alivyofanya wanadamu kwamba watazaliana watazaliana na kuongezeka, anavyoangalia Yakobo na kumwangalia Esau, hawa ni watu wawili, bali anaona mataifa mawili. Na ndivyo ilivyo leo tunaposema taifa la Israeli, maana yake ni watoto wa nani? Wa Yakobo. Na sasa ni taifa. Mtu mmoja amesababisha taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alikuwa labda mzee mmoja na mwanamke mmoja, wakaitwa Wanyakyusa. Sasa Wanyakyusa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa ni familia moja, mume na mke, walikuwa si kabila gani? Sasa kabila ile ni tunasema inakuwa ni ukoo, baadaye nasema ni kabila, baadaye ni taifa, ni watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo faida ya Ibrahimu ilikuwa ni watoto wake kuendelea kufanya nini? Kustawi. Kumbuka Nuhu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake na Ibrahimu, na ndugu yake na Ibrahimu alikufa. Alivyokufa yule Lutu akaachwa mikononi mwa Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu akamlea mpaka akakua, akaoa, akatajirika, akawa na mali. Na hatimaye walipokuwa wachungaji hawaelewani, wachungaji wa Ibrahimu na wachungaji wa Lutu hawaelewani, pakawa na ugomvi. Ibrahimu kama baba akamwambia, tusiwe na ugomvi, maana sisi ni ndugu. Kwa hiyo angalia, kama wewe ukipenda kwenda mashariki, mimi nitakwenda magharibi. Kama ukitaka kaskazini, mimi nitakwenda kusini. Na Biblia inasema Lutu akasimama akaangalia, akaliona bonde la Sodoma lilikuwa ni bonde zuri sana, kama bustani ya Bwana, ndio Soari. Kwa hiyo akachagua mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Lutu akaondoka na wafanyakazi wake na familia yake wakaelekea Sodoma. Na walivyoondoka, Biblia inasema Mungu akasema na Ibrahimu akamwambia, inua macho yako utazame sasa, eneo lote hilo unaloliona nimekupa wewe, utalimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado alikuwa ni mtoto wake. Kutengana makazi haimaanishi kwamba ndio itaondoa uzao. Bado alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu. Na Mungu akitaka kumbariki Ibrahimu, akitaka kumfanikisha Ibrahimu katika familia yake hiyo ya Lutu, katika familia yake ya mtoto wa ndugu yake, akamwambia siwezi kufanya jambo lolote nisipomfunulia rafiki yangu Ibrahimu. Ninakwenda Sodoma nikaangalie kama kile kilio cha dhambi, yale matendo mabaya ambayo image na vilio vinanijia mbinguni, kama hayo ndio yanayofanyika, basi ninakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, nitaiteketeza kwa moto. Ibrahim akapiga magoti, akaomba, akaongea na Mungu kwa muda mrefu sana. Wale malaika wawili wameondoka, akabaki malaika mmoja. Yule malaika mmoja alikuwa ni Bwana Yesu Kristo. Alitokea nyakati zile na isijulikane ni Yesu, lakini alikuwa anaonekana kama malaika, alikuwa ni Bwana aliyebaki pamoja naye. Ndio yule yule aliyemtokea Manoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Manoa alivyomtokea, alimtokea mke wake kwanza, hatimaye Manoa. Na Manoa alivyokuja akafurahi sana, akatafuta sadaka, alivyoileta akamwambia iweke hapa kwenye jiwe, iweke kwenye mwamba. Akaweka zile nyama kwenye mwamba na mchuzi akamwagia pale. Halafu yule malaika Manoa akamuuliza, jina lako unaitwa nani? Akamwambia, kwa nini kuniuliza jina? Jina langu ni la ajabu. Wakati huo hakusema jina lake kama ni Yesu, akasema jina langu ni la ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akanyosha fimbo yake kwenye ule mwamba, moto ukashuka kutoka juu mbinguni ukateketeza ile sadaka na kila mchuzi ule, kila kitu.
Na jiwe lile likaungua na kupasupasuka, pakabaki majivu, na ghafla Bwana akatoweka mbele zake. Alimuona kama malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anataja sehemu nyingine kwamba ndio yule malaika aliyekuwa na kanisa jangwani. Kama ushasoma mstari kama huo, huyo ndio malaika aliyekuwa na kanisa jangwani, ndio Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawaachilia wale malaika wengine wa kawaida wakashuka kwenda Sodoma na Gomora, na Bwana akabaki na Ibrahimu, akamwambia siwezi kufanya neno lolote nisipomfunulia mtumishi wangu nani? Ibrahimu. Akamweleza ili amfanikishe katika yale aliyokuwa anataka kwenda kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilisema nawe wakati wa kufanya nini? Simseme kwa nguvu kama tuko pamoja. Mimi nilisema nawe wakati wa nini? Wa kufanikiwa kwako. Kabla Bwana hajakufanikisha atasema na wewe. Tungeangalia kizazi baada ya kizazi, wakati Mungu anataka kuwafanikisha Mariamu na Yusufu, Bwana alisema nao. Wakati Farao anajaribu kumtafuta mtoto ili amwangamize, Bwana alisema nao. Wakati anataka kuwatoa wana wa Israeli kule Misri, Bwana alisema na Musa ya kwamba anakwenda kumwinua Sara, na yeye ndio atamtumia kama mtume kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ile ya utumwa na kuwaleta katika nchi ya ahadi. Haleluya, haleluya. Na hakuna kufanikiwa kama kufanikiwa katika utumishi wa Mungu. Musa alifanikiwa sana. Si, hebu angalia miaka aliyoishi Musa na sisi hapa tulipo, lakini bado tunamtaja Musa, Musa, Musa. Musa alikuwa ni mtu maarufu sana katika taifa la Israeli, na kama ungesema maneno ambayo yalikuwa kinyume na Musa, basi ulikuwa unajitafutia kuweza kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanikishwa, na Biblia inasema mimi nalisema nawe wakati wa kufanya nini? Wakati wa kufanya nini? Wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amsaidie jioni ya leo kuanza kuitii sauti ya Mungu. Ninasema Mungu amsaidie mtu mmoja kuanzia jioni ya leo kwamba ataanza kuitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema na wewe kupitia neno lake, hakikisha unaitii sauti ya Mungu. Mungu akisema na wewe katika maono, katika ndoto, Mungu akisema na wewe kupitia utumishi wa Mungu, hakikisha unaitii sauti ya Mungu. Haleluya! Wangapi wataitii sauti ya Mungu kuanzia leo? Wangapi wataitii sauti ya Mungu kuanzia leo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali ambapo Bwana alifanya kitu na kikawafanikisha watu au kikamfanikisha mtu bila kusema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema na wewe katika ndoto, amesema na wewe katika maono, amesema na wewe kwa sauti, amesema na wewe kupitia wanadamu. Wakati mimi bado hata sijajua ningekuwa mchungaji, kulikuwa na mjomba wangu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Babu mimi nikizaa mama alikuwa ni mchungaji, lakini watoto wake hawakukaa sana katika neno, kwa hiyo alikuwa anapiga bia tu kama kawaida. Kwa hiyo mtoto wake mmoja ambaye alikuwa ni aircraft engineer, alikuwa anatengeneza ndege ya rais nyakati zile, na maisha yake yote alikuwa anafanya kazi kama aircraft engineer. Siku moja wakati najaribu kumweleza eleza, hata sijajua sana Biblia, akaniambia, ninaona wewe na wewe utakuwa nani? Ninaona wewe utakuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu nimeokoka, lakini anasema ninaona utakuwa nani? Utakuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi nalisema nawe wakati wa kufanya nini? Wakati wa kufanikiwa kwako. Lakini ulisema sitaki kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Asiwepo awaye yote ambaye atasema sitaki kusikia wakati Mungu anasema naye. Haleluya. Haleluya.
Sasa leo Mungu anasema na sisi juu ya jambo moja, juu ya uhusiano wa madhabahu na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo watu wanakwenda kutoa sadaka zao. Sadaka ni ibada. Unapotoa sadaka unamwabudu Mungu. Na sadaka huwa inaunganisha katika roho, inaunganisha kati ya yule anayetoa sadaka na yule anayempa. Kwa hiyo mnaunganishwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidhani tu tunatoa sadaka ili kutoa. Unapotoa sadaka unajiungamanisha na ile roho inayofanya kazi katika madhabahu ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akienda kwa waganga unaambiwa leta mbuzi mweupe mwenye doa jeusi katikati ya kichwa. Unaenda unamtafuta unampeleka. Wewe unafikiri tu ni kitu cha kawaida. Unaenda kujiungamanisha na madhabahu ile ambayo yule mganga anaitumikia. Unaenda kujiungamanisha na ile roho inayofanya kazi katika madhabahu ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapochukua kuku unampeleka kwa mganga, unakwenda kujiungamanisha na ile madhabahu inayofanya kazi na yule nani? Yule mganga. Wazee, tunasema wazee wetu, kila mahali, kila mahali kuna mahali ambapo watu wanaenda wanasema wanaenda kutambika. Si hata huku zipo sehemu hizo au hazipo? Zipo. Na hata watu wengine walijifunza neno vibaya la Mungu, wakasema basi kumbe ni kubomoa madhabahu. Wao wakachukua shoka wakaenda kufyekelea mbali vichaka vile. Wengi walipata wakati mgumu sana, na wale wazee wa kimila wengine walipelekwa mahakamani na ikawa ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanatoka, hao wazee, tunasema wazee wa kimila, wanabeba vitu fulani, wanabeba dhabihu fulani, hiyo ni sadaka, wanakwenda nayo kwenye vile vichaka au kwenye ile miti, wanaenda wanatoa zile sadaka pale. Kwa kufanya hivyo wanajiungamanisha na ile roho, ile ni madhabahu. Wanajiungamanisha na ile roho inayofanya kazi chini ya ile madhabahu, kama ni mti, kama ni kichaka kikubwa. Wengine wanaenda kwenye milima na kuna mawe makubwa kama Mwanza, kuna sehemu fulani kijijini kwetu watu walikuwa kuna mawe fulani makubwa sana, huwa wanaenda pale kutabika. Sasa hicho kitendo cha kusema ni kutambika, sio kutambika, huko ni kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaenda kufanya ibada, wanatoa matambiko. Matambiko ni dhabihu, wanatoa kafara, wanatoa hizo ni sadaka, wanaitolea ile roho inayokaa katika madhabahu ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mawe ya makubwa, na wale waliofaulu kwenda Misri, kutaka hata kwenda hapo, siwe kwenda kwenye lile jiwe, na ni jirani ya nyumbani sana. Wanasema kuna mahali ambapo kulikuwa na vita miaka ya nyuma sana, na vita ile iliyopiganwa baadhi ya wale mfalme wa pale alienda mfalme wa eneo lile, maana yake ilikuwa ina maana mtu alikuwa anachukua eneo kubwa sana zamani. Alienda pale na hatimaye wale adui zake wakaja wakamuulia pale. Kwa hiyo wanasema wale ambao washakwenda pale wanasema mpaka kesho pale pana unyevunyevu, ni kama yale mafutafuta bado yapo, miaka na miaka na miaka, hata haijulikani ilikuwa ni lini, ni zamani sana, lakini mpaka leo. Sasa hiyo sio hali ya kawaida. Maana yake ni nini? Hiyo ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni madhabahu. Na pale wanapochukua ng'ombe, wanapochukua kondoo, wanapochukua wanyama, wanaenda kuwatoa pale, maana yake wanachukua sadaka, wanachukua kafara, wanachukua dhabihu, wanaenda kumtolea Mungu wao. Wamefanya mahali pale kama kuna roho fulani, kuna Mungu wao wanayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Kuriani, sijui huko, lakini ukiwa Kuriani huwa kuna siku kabisa ambapo anasema leo ni siku ya matambiko, siku ya kimila. Hawaruhusiwi watu kubeba ndoo kichwani. Kama unachota maji unabeba mkononi, hairuhusiwi kubeba maji kichwani. Huruhusiwi. Kuna vitu fulani ambavyo hamruhusiwi kubeba maji kichwani, hamruhusiwi kufanya vile, kufanya vile, na ukifanya hivyo inakuwa ni kesi kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maeneo ya namna hiyo, hizo ni madhabahu. Kwenye maandiko tunaeleza juu ya ngome na viti vya enzi vya shetani. Anasema ninapajua hapo ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Shetani amefanya hivyo, ana vitu vya namna hiyo kila mahali. Kama tunavyoweza kuona utawala wa nchi unakuwa umegawanyika, kuna mikoa, kuna wilaya, kuna tarafa, kuna nini. Shetani naye anafanya hivyo katika ulimwengu wa roho. Kuna wakuu wa giza, kuna wafalme wa anga, lakini kuna wakuu wa kila nchi. Tuna rais hapa, kuna mfalme wa anga ambaye anatawala anga yote, anasimamia kazi za shetani anga yote ya Tanzania. Lakini katika kila mkoa yuko tena anasimamia. Mkigawa nyinyi hapa, nao wanagawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka kuangalia uhusiano kati ya madhabahu na nini na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaitumikia madhabahu ya namna gani hapo ulipo katika maisha yako? Unatumikia madhabahu ya namna gani? Madhabahu ile unayoitumikia ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Unaweza kuona tu kama ulienda ukafanya hayo uliyoyafanya halafu yaliisha hivyo. Hapana, ulivyotoa dhabihu katika madhabahu ya adui, katika madhabahu ya shetani, basi ulijiungamanisha roho yako na madhabahu ile. Kwenda kufanya wewe, alifanya mwingine. Tumeona Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Wa Yakobo. Hivyo hivyo hata kwa upande ule wa pili, kwamba watu wanapokezana ule ufalme, wanapokezana zile nguvu za ule mwovu zikiwafuata mpaka pale mtu atakapoifahamu kweli akaokoka na kutoka kule kwa kukataa chochote kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwa kinywa chake. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri hata kupokea nini? Wokovu. Utaendelea kukaa katika mateso kama ile roho bado hujaikataa, na madhabahu ile ama dhabihu ama sadaka iliyotolewa na watu siku za nyuma sana. Kama tunavyosema sisi leo, tunasema tunatoa sadaka kwa ajili ya familia yangu, ninawatolea sadaka watoto wangu. Hao nao walifanya hivyo, lakini wakatoa sadaka upande ule wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mapema sana ambapo Mungu ameanza kujidhihirisha kwa wanadamu, unaona mapema sana neno madhabahu linaanza kutajwa katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 22. Mungu alipoongea na Nuhu, Biblia inasema wakati gharika imekwisha, akatoka kwenye kile chombo, akatoka kwenye safina. Biblia inasema Mungu alimwambia Nuhu amjengee Mungu nini? Madhabahu. Ndio madhabahu ya kwanza inatajwa na tunaiona namna hiyo. Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 20 mpaka 22. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 22. Mwanzo 8:20 mpaka 22. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha Bwana, akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitashindana tena, wala sitaipiga tena baada ya haya, sitapiga tena kila kilicho hai kama nilivyofanya muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari. Hari ni joto, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa kaskazi Yaani upepo unaotoka kaskazini, na wakati wa kusi, upepo unaotoka kusini, mchana na usiku havitakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kuiteketeza dunia yote na akabakia Lutu pamoja na familia yake, Lutu na mke wake na watoto wake, basi na wake zao. Baada ya kufanya mambo hayo, alivyotoka katika safina Nuhu, Biblia inasema Mungu akamwambia amjengee madhabahu. Akamjengea madhabahu, akatoa sadaka wanyama waliokuwa wazuri, na alivyokuwa ameiteketeza, maanake walikuwa wanatoa nyama. Tungejenga kama hii madhabahu, tunaweka sadaka yetu hapa chini, kuna kuni, ni kuni zote hizi, tunaweka ng'ombe wetu hapa, labda wawili, tumewakatakata vipande vipande, halafu tunachoma moto. Kwa hiyo alivyofanya hivyo, aliweka wanyama mbalimbali wazuri. Biblia inasema ile harufu ikaenda mbinguni, ilivyomfikia Mungu, Mungu akaapa akasema, sitaiteketeza dunia tena kama hivi nilivyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni baada ya Nuhu kumjengea Bwana madhabahu. Alivyomjengea Bwana madhabahu, akamtolea dhabihu, akamtolea sadaka, na ile sadaka ikawa harufu nzuri mbele za Mungu, na Mungu akaapa, Mungu akasema hivyo. Maana yake nini? Nuhu alipomjengea Bwana madhabahu, na wale watu wengine wabaya ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine hawapo tena, maana yake Nuhu akajiungamanisha na mbingu, akajiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, akajiungamanisha na Mungu wa baraka, Mungu aliye hai, mwenye uwezo wote. Na ndio maana Mungu akadeclare akasema kwamba kuanzia sasa sitaweza kuiteketeza dunia tena. Kadiri nchi idumupo, nimejua kwamba mawazo ya watu ni mabaya toka ujana wao siku zote, na sasa sitashindana na mwanadamu, kwa hiyo nitawaacha hivyo. Na ukiendelea kusoma mbele, hata aliweka upinde wa mvua kuwa alama itakayomkumbusha wakati wote, wakati anapokuwa amekasirika, na angeachilia mvua na maji yakawa mengi sana, na hatimaye yakafanya kile kile kilichofanyika wakati ule. Biblia inasema upinde utasimama ule wa mvua, na ukisimama hivyo atalikumbuka agano lake aliloweka na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona madhabahu ya pili anaijenga Ibrahimu. Ibrahimu alijenga madhabahu kadhaa sehemu mbalimbali. Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 9. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 9. Mwanzo 12 6 mpaka 9. Mwanzo sura 12 mstari wa 6 mpaka wa 9. Labda tuanze mstari ule wa 4, wa 4b. Siku ile, kwenye siku ile Bwana Mungu alipo samahani, Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 12 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Mwanzo 12 6 mpaka 9. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanani siku zile walikuwa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu. Yaani Abrahamu alikuwa anaitwa Abrahamu, baadaye aliitwa Ibrahimu kwa sababu atakuwa baba wa mataifa mengi. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana ili amtolee, ili aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Bethel, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Akamjengea Bwana madhabahu. Ya pili hiyo. Sema akamjengea Bwana madhabahu huko. Sema akamjengea Bwana madhabahu huko. Akaliitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mstari wa 7, Bwana akamtokea Abrahamu katika akasema naye. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu. Lakini tena anaendelea mbele, akaenda pande zile za kusini hata Shekemu, akamjengea Bwana tena madhabahu. Unaona kuna mahali tena ukisoma Mwanzo sura ile ya 17, Mwanzo sura ile ya 17, sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa 19, unaona Bwana tena anamjengea Abrahamu, anamjengea Bwana nini? Madhabahu. Pale alipomwambia mwanaye, mwanaye mpendaye sana, akamwambia twende twende tukamtolee Bwana dhabihu. Na hata walipokuwa wakikaribia ile milima ya Moria, Biblia inasema Isaka alikuwa akimuuliza baba yake, baba yangu, kuni ndio hizi hapa na moto ndio huu hapa na kisu tunacho, lakini sadaka ya kuteketezwa iko wapi? Akamwambia, twende mwanangu, Bwana atajipatia huko. Na hatimaye wakaenda mpaka kwenye mlima Moria. Biblia inasema Ibrahimu pamoja na Isaka mwanaye wakamjengea Bwana nini? Wakamjengea Bwana madhabahu. Ibrahimu akiwa hajui kwamba mtoto wake Isaka akiwa hajui kwamba yeye ndio anatakiwa kutolewa, alijijengea madhabahu yeye mwenyewe, kumbe yeye ndio anatakiwa achinjwe na ateketezwe hapo. Na hatimaye alivyokuwa amemaliza, mzee Ibrahimu akamkamata kijana kwa nguvu. Mizee ya zamani ilikuwa na nguvu. Kamata yule kijana, akajaribu kufurukuta, akamfunga kamba, halafu akamweka pale, akavuta kisu, akataka kumchinja mwanaye ili Ibrahimu ajiungamanishe na Bwana. Na ndipo Biblia inasema sauti ikasikia kutoka juu ikisema, Ibrahimu, Ibrahimu, usimchinje mwanao sasa, kwa sababu nimejua ya kuwa yu ampenda Bwana. Kwa sababu kama ukuweza kunizuilia mwanao wa pekee, bali umeamua kumtoa, basi usimdhuru. Akamwambia, angalia nyuma. Alivyoangalia nyuma, akaona mwana-kondoo mkubwa sana amenasa pembe zake kwenye kichaka. Sasa hizo pembe zilikuwaje? Yaani zimenasa kwenye kichaka, na kichaka kilikuwaje kiasi cha kushindwa yule kondoo kujitoa kwenye kile kichaka? Yaani ameng'ang'ania pale, hawezi kutoka. Akamwambia, chukua huyo sasa, kachinje, mwache mwanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea mbele, Biblia inasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akamwambia, katika kubariki, nimejua kwamba unanipenda, katika kubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Na katika kuzidisha nitafanya nini? Nitakuzidisha, kwa sababu hukunizuilia mwanao, kumtolea mwanao wa pekee. Madhabahu ni mahali ambapo tunajiungamanisha na Mungu aliye hai. Kama tunatoa katika madhabahu, tunatoa sadaka katika madhabahu ya Mungu aliye hai, tunajiungamanisha na Mungu aliye hai. Kama tunatoa dhabihu katika madhabahu ya miungu, labda miungu ya ukoo, miungu ya kibila, hiyo tunasema kimila au kikabila, au tunasema mambo yamekuwa mabaya, nenda ukaongee na wazee. Na mtu anaenda nyumbani, anafika nyumbani, anaambiwa chukua ya maji, nenda ukampe bibi yako anywe maji, kwenda bibi yako amekasirika, ndio maana huzai. Babu yako amekasirika, ndio maana hufanikiwi. Unapewa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa wewe unajua alipokufa huyu mzee wewe ukuwepo, alipokufa bibi yako wewe ukuwepo, ulikuwa masomoni, kwa umekuja njoo hapa, unapewa hayo maji, unaambiwa apeleke kaburini. Usifanye mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kwenda kuangalia kaburi la babu au la bibi au la nani, wewe nenda kaangalie tu, kumbe babu alifanya nini? Alizikwa hapa. Usiweze kuchukua chochote kile ambacho unaambiwa kipeleke hicho hapo.
Hiyo ni dhabihu unaenda kuitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kimsingi yule bibi au baba hayuko hapo, lakini shetani amewadanganya wanadamu na kusema mizimu, kwa sababu mtu akisha kufa, Biblia inasema Mungu si Mungu wa walio nini? Mungu wa waliokufa, sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Biblia inasema kama mtu alivyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni nini? Ni hukumu, hakuna tena anayekaa hapo. Lakini shetani anakaa hapo, na wakati mwingine wanatokea na vitu vya namna hiyo, hata unasikia kabisa sauti ya bibi anakuja anakuita usiku, na ulikuwa unamfahamu sauti yake bibi, unasema kabisa ni yule yule, yani sauti ni ile ile, sio ile, ni pepo wanaiga, na sasa wanakaa hapo. Na ukienda kutoa chochote unajiungamanisha na zile roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama unachukua bomba unaenda kuliunganisha kwenye bomba. Kama unataka kuunganisha maji kwenye bomba unafanyaje? Unawaita mafundi wa idara ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema bomba kubwa linapita hapa. Hiyo ndio madhabahu, linapita hapa. Halafu wewe unaenda unaunga pale, unaleta maji nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama umejiunganisha, ni kama tunavyoungiwa umeme. TANESCO wanakuja wanasurvey na nini, halafu wanakuungia umeme. Kwa hiyo unapotoa dhabihu kwa mashetani, unapotoa dhabihu kwenye makaburi namna hiyo, eti mikosi imekuwa mingi, nendeni hata mkachinje tu, yani mchinje kwa sababu ya bibi yenu, ama mama yenu mkuu ama nani, yani mkalie tu pale kaburini. Unatoa sadaka. Na unapofanya namna hiyo unajiungamanisha na nini? Na ile roho iliyobaki pale. Yule baba au baba hayupo. Kama alikufa katika dhambi yuko motoni zamani sana. Kama alikufa katika haki yuko mbinguni, hayuko hapo. Na wewe unaenda unajiungamanisha na roho hizo ambazo zinadanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo yake ndio hayo unayoenda kuendelea kuyaona, kwa sababu ulifanya hivyo bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna makabila mengine hata mtu akizaliwa huku kusini lazima kitovu kitolewe kipelekwe kaskazini. Haiwezekani, yaani mtoto amezaliwa huku kwingine, hapana. Lazima kile kitovu kinatunzwa. Sijui huku kama wanatunza, wanabeba wanarudisha kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vitu vya namna hiyo, wewe umeokoka, huna haja ya kurudisha kitovu nyumbani kwenu. Kitovu, mtoto amezaliwa, kata kitovu, tupa huko. Kama unavyotupa vitu vingine visivyofaa na chenyewe, tupa huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafanya hivyo kwa sababu wamepewa maelekezo na miungu yao. Kwa hiyo hata kama mtu amezaliwa California, masaa 12 kutoka hapa Marekani, California, wakati sisi hapa ni jioni, kule ndio alfajiri. Saa ngapi sasa? Kama ni saa 12 jioni hapa, kule ni saa 12 alfajiri. Tunapishana masaa 12. Lakini mtu amezaliwa huko, anaambiwa kitovu cha mtoto usikitupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabeba kitovu anakuja nacho, anakileta kwao. Sijui wanavitupa wapi. Taongea nao hao watu, wanavipeleka wapi? Sijui anaenda kuvitupa wapi. Sasa zile ni ibada za mashetani, yale ni matambiko, zile ni sadaka unazozitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa watu wengi wamejiungamanisha na madhabahu, na hata kama anasema nimeokoka, nimeokoka, lakini ameokoka, lakini bado ana kitovu nyumbani kwake kiko kwenye begi. Anajua mwezi wa 12 narudi nyumbani nitaenda nacho. Umeokoka, hicho kitovu ukakitupe jioni ya leo. Ninasema hicho kitovu ukakitupe jioni ya leo. Hicho kitovu hakitakusaidia, bali kitaendelea kukuungamanisha na adui. Unamuungamanisha mtoto wako na mashetani. Hao mabibi walishakufa, hao mababu walishakufa, walishaingia katika hukumu zamani za kale. Wewe huna haja ya kutunza mambo kama hayo. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule kuku uliyembeba ukampeleka kwa mganga, ile damu uliyoenda kwa mganga, hata labda mkamuita akaja nyumbani, akaambia saa 6 za usiku tutaanza kazi. Baadaye akaanza kufanya vituko vyake pale na familia nzima ikatoka moja moja, anakaa kwenye kigoda, Unaungamanishwa na nani? Unajiungamanisha na madhabahu ya kukuangamiza. Ifahamu hii kweli, ujitoe katika madhabahu hizo, uzikate madhabahu hizo, uzikatae madhabahu hizo. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wengi sana, sio tu Afrika, wote, hata wazungu, Wahindi, wote ni wachawi. Wanadamu wengi wanapita katika mambo magumu kwa sababu wamejiungamanisha na vitu vya namna hiyo, na hata kizazi kinaenda kinaenda kimeshikiliwa kwa sababu washajiunganisha kama maji. Kwa hiyo vitu vya mapepo yale vya shetani vyote vikija vinakutiririkia wewe. Na kumbuka, shetani huwa hana wema wowote. Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kufanya nini? Na kuharibu. Shetani hana uzuri wowote, yeye ana ubaya tu, anaangamiza, anakusudia kumwangamiza tu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri nisikilize hili somo kwa sababu ni la muhimu sana kwako. Leo tunaishia hapa pale uliposimama juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza kwa ndani sana na yale yanayotupasa kuyafanya, na mwisho wa siku tutafanya kitu hapa ambacho kitabariki maisha yako. Hautabaki ukiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa katika hali ya umaskini na laana na mikosi isiyoisha, hautabaki ukiwa hivyo. Weka mikono yako juu. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Oh, sema nawe, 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 nataka
Kusema nawe, na wewe Bwana.
sema nawe, Oh, karibu seme nasi, oh, nasi, nasi, karibu useme nasi, nasi si Bwana.
Nataka kusema
Oh, sema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo, Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Baba, nifinyange, Kwa sababu ya neema na rehema zako, kwa sababu ya utukufu na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba msaada wako ukapate kuweza kuonekana. Neno hili Baba, tunapoendelea kujifunza katika siku hii ya leo, katika siku ya leo Baba, na siku ya kesho na siku nyingine ya Jumapili, Jumamosi na Jumapili, Baba, tunahitaji uweza wako, tunahitaji wema wako, tunahitaji utukufu wako, ukapate kuonekana, ukapate kuonekana, ukawakomboe watu wako bali na nguvu na kamba za mauti, kamba za mauti zilizoonea, kwa sababu walijiungamanisha na madhabahu ambazo leo zinawatesa, walijiungamanisha pasipo kujua, madhabahu hizo zinawatesa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nguvu zako sasa, ninaomba Kristo Yesu ukapate kuonekana, ukapate kuonekana, ukapate kujidhihirisha Baba, ukaguse watu maisha yao katika wiki hii, siku hii ya leo, ukaguse maisha yao waliozungukwa na kamba za kuzimu, waliozungukwa na kamba za mauti, wakapate kuokolewa, wakapate kufunguliwa, wakapate kuwekwa huru, wakapate kuponywa katika jina la Yesu. Tunaomba neema na utukufu wako, tunaomba nguvu zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana zikapate kujidhihirisha, uwezo wako Baba ukapate kuonekana. Gusa mioyo yao, gusa maisha yao, fanya maisha yao Mfalme. Ninaomba nguvu zako, ninaomba rehema zako, ninaomba uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukapate kuonekana Baba uweza, ukapate kuonekana Baba utukufu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni wewe yule jana, leo na hata milele, aliyekuwa tasa Baba ukampe watoto, aliyekuwa na mateso na magonjwa, aliyetembea katika laana na matambiko na mizimu ya kila namna, Baba ukapate kumweka huru. Ninaomba neema na rehema zako, ninaomba utukufu na nguvu zako. Onekana Jehova, onekana mfalme wa uweza, onekana Bwana mabwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ukafungue maisha ya watu katika kazi zao, katika biashara zao, katika ndoa zao, ukafungue watoto katika masomo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba uweza wako Baba, ninaomba neema yako. Ninakataa roho zozote za matambiko, roho za kichawi ninazikataa. Kataa roho za kichawi, kataa roho za kichawi, kataa hizo madhabahu, zibonde, zivunje vunje madhabahu ulizoumba nazo na wazee wa zamani kwa jina la Yesu. Madhabahu zisizofaa, madhabahu yoyote ambayo watu walitengenezwa kwa ajili yako, walikutengenezea ili kukuangamiza, kwa jina la Yesu vunja madhabahu hizo, vunja nguvu hizo, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Tumenunuliwa kwa damu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ile neno mema kuliko Habili, damu ikanene mema katika familia yako, ikanene mema katika ukoo wako, ikanene mema kwa watoto wako, ikanene mema kwenye kazi zako, ikanene mema katika tumbo lako la uzazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, amen. Niongezee sauti kidogo. Funika macho yako pale ulipo, uko hapa. Funika macho yako pale ulipo, uko hapa, unajua hujaokoka, hujaokoka na unataka kuyatoa maisha yako leo kwa Yesu. Kwenda ulifanya mambo kama hayo na hujawahi kuyakataa, na bado unatembea umejiungamanisha na madhabahu za yule mwovu. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Weka mkono wako pale juu ulipo. Funika macho yako na weka mkono wako juu namna hii. Weka mkono wako juu namna hii, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Sogea hapo, unayetaka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, njoo hapa mbele mara moja. Tembea, njoo hapa mbele mara moja. Njoo mahali hapa mbele mara moja. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, sogea, njoo hapa. Mungu akubariki, mpige Bwana Yesu makofi. Endelea kuja.
Biblia inasema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali ni yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Njoo mahali hapa baba, njoo mahali hapa mama. Adui amekuonea, adui amekutesa, adui amekukandamiza. Sogea, njoo mahali hapa. Uwezo wa Mungu uko hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Njoo mahali hapa. We mwingine unajua umekuwa ukionewa na mapepo, ukilala usiku unaona majoka yanakufuatilia, unaona watu wanakuja kulala na wewe, unaona maroho fulani yanakuja, labda yanakuja kukusumbua, yanakutesa, hata huwezi kulala usingizi. Roho hizo mbaya tunazivunjilia mbali. Wewe pia sogea nyuma ya watu hawa, njoo mahali hapa, sogea katika madhabahu na Bwana atakuweka huru. Mwingine ukibeba mimba tu namna ikifikisha mahali fulani, unaota kama unanyonyesha, mimba inatoka. Ni adui amesimama ili kuendelea kukuonea. Sogea mahali hapa na Mungu atakuweka huru. Hutaendelea kuteswa na mapepo, hutaendelea kuonewa na nguvu zozote za giza. Sogea mahali hapa, sogea mahali hapa, weka mikono yako juu. Sogea mahali hapa mara moja, dakika chache zimebaki. Tunaondoka sasa, dakika chache zimebaki. Sogea mahali hapa, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Sema maneno ya nyuma yangu. Mimi ungeweza kufanya sala hiyo wewe mwenyewe, lakini nakuongoza kwenda tu kwa ujuu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa. Badilisha maisha yangu. Lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kubadilisha maisha yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Kila mmoja jiwekee mkono wako kichwani, hata kwa uliyeko nyuma jiwekee mkono wako kichwani. Baba waweza, ninakushukuru kwa ajili ya wema na uweza wako, kwa ajili ya nguvu na mamlaka ya Kristo Yesu iliyoko mahali hapa. Baba, wakati wote ulipokuwa ukitembea, ulipokuwa ukifundisha, nguvu zako zilikuwepo ili kuponya. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wameyatoa maisha yao kwako, na Bwana wameamua kuokolewa, wameamua kubadilisha maisha yao, wamekataa na kuziponda madhabahu zozote zilizokuwa zimewashika, zilizokuwa zimewakandamiza, na kwa jina la Yesu Kristo waangalie sasa watu wako awe yote ambaye ameingia hapa akiwa ameteswa na magonjwa, akiwa ameteswa na mapepo, akiwa ameteswa na majini, akiwa ameteswa na mashetani, ameteswa na uchawi, roho zozote za kichawi, toka ndani haraka, achia maisha ya watu hawa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakemea pepo namna zozote, pepo namna zote, majini ya namna zozote, toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka haraka, toka haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia moto, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Hakuna nguvu za giza, hakuna pepo, hakuna makata, hakuna misomiani, hakuna minyamkera, hakuna manyafu wa namna zozote, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo ya namna zote, toka kwa jina la Yesu. Uchawi wowote uliofanyika juu ya maisha ya watu hawa, toka haraka, achia maisha yao, achia maisha yao. Wahudumu sogea hapa, achia maisha yao, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mama huyo, achia, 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 achia maisha ya mama huyo, achia, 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 achia maisha yake, toka ndani haraka kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie usogee huku, achia maisha yao, achia maisha ya baba huyo kwa jina la Yesu. Achia, achia maisha ya binti huyo, toka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna uwezo kwa jina la Yesu. Toka ndani haraka, toka cha mzee huyo, toka cha mzee huyo, funguka kwa jina la Yesu. Achia ndugu huyo, ewe roho ya mauti, toka ndani haraka kwa jina la Yesu. Toka achia mzee huyo, toka achia mzee huyo, toka achia mzee huyo, toka. Punguza sauti kidogo. Toka achilia mzee huyo, toka kwa jina la Yesu, toka achilia maisha yake, funguka kuanzia sasa. Punguza sauti kidogo kwa jina la Yesu Kristo. Maiki zingine zote zima kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani haraka, toka ndani haraka. Mwachie bibi huyo, toka kwa jina la Yesu. Toka haraka, mwachie bibi huyo, toka kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia. Achia binti, achia, achia. Achia haraka, achia haraka, ewe pepo, achia haraka, ewe pepo, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka, achia mama huyo, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka nje, toka nje, toka nje haraka, toka nje, toka nje haraka, achia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, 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 achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia kwa jina la Yesu, achia tumbo lake, achia kila mahali kwa jina la Yesu. Achia mama huyo, achia mama huyo, achia mama huyo haraka, achia mama haraka kwa jina la Yesu. Pepo wa mama zote achia haraka kwa jina la Yesu, achia haraka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia haraka, achia haraka ndugu, mwachie, mwachie haraka, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha ndugu huyo, moto wa Bwana kwenye neno, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia binti haraka, enye pepo kwa jina la Yesu Kristo, mwachie mama huyo, mwachie mama huyo haraka, mwachie mama huyo, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia binti huyo, achia haraka, jina la Yesu, achia, achia, achia haraka kwa jina la Yesu, achia haraka, achia haraka, achia haraka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, moto, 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 achia haraka kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu, achia haraka, achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia binti, achia binti haraka, haraka, enyi pepo, enyi pepo, enyi pepo, enyi pepo, enyi pepo, kwa jina la Yesu, enyi pepo, toka, toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, toka nje, jina la Yesu, sogeni, sogea kwa jina la Yesu Kristo, achia haraka, achia haraka, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, achia kwa jina la Yesu, achia haraka, toka, achia tumbo hilo, toka kwa jina la Yesu, toka jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani haraka, toka, toka, toka haraka, achia mama huyo, achia haraka, funguka kwa jina la Yesu. We moto wa Bwana kwa jina, mwachie binti huyu, mwachie haraka, mwachie binti huyu, achia haraka kwa jina la Yesu, achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka, wewe pepo, toka ndani haraka, achia kwa jina la Yesu, achia haraka, jina la Yesu, toka, jina la Yesu Kristo, achia haraka, achia, achia kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo, waangalie watoto wako Bwana, tunapoendelea kujifunza neno hili, kama unavyoendelea kuwafungua watu hawa, Baba mfungue mmoja mmoja. Wewe aliyeteswa, ameathirika na virusi vya ukimwi, hakuna jambo lililogumu Baba usiloliweza. Mateso yote katika macho yake hawezi kuona, hawezi kusikia. Baba mfungue masikio yake, fungua macho yake. Bwana waweza, juu kila biashara anayoifanya haiwezi kufanikiwa. Kwa jina la Yesu wafungue watu wako Baba, wabariki kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Tunaendelea kesho, tunaendelea. Hakikisha ukosi. Njoo kesho, alika watu wawili. Mungu akubariki.
Kesho wahi mapema jamani, kesho tunaanza ratiba mapema, wahi mapema ili wahi kuondoka.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.